Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mimi nawapenda sana na Mungu anawapenda kuliko kawaida. Na mimi leo nawakaribisha kwenye madhabahu hii, na hakika tunaenda kujiconnect na Mungu kwenye mtandao wa kiroho. Inawezekana ni kwa muda mrefu unahitaji msaada wa kimungu. Inawezekana ni kwa muda mrefu unahitaji ustawi na kufanikiwa hapa duniani. Inawezekana ni kwa muda mrefu unahitaji na wewe uinuke na kuanza kupiga hatua kubwa na kuwa miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana, wamestawi sana na kuwa watu nyota hapa duniani. Lakini kila mwanadamu amepewa ukuu ndani yake. Kila mwanadamu ametengenezewa maisha ya thamani. Na leo ukianza kumjua Mungu, ukianza kumfuatilia Mungu na kujiweka karibu na Mungu, Mungu anakusafisha, Mungu anakuosha, Mungu anakutambulisha, Mungu anatengeneza kibali na anakuwekea nuru kwenye maisha yako. Na mimi leo nataka utembee bila kupepesa macho. Anza kupiga goti lako dakika hii, tumwombe Baba yetu mara 9, tujiweke karibu na yeye, na kupa uhakika maisha yako yote, kila wakati atakutanguliza wewe. Anakwambia atakayejinyenyekeza mbele yangu, atakayejishusha na kutii sauti yangu, atakuwa mkuu kila mahali. Daniel alitii mbele ya Mungu akawekwa mkuu. Yusufu alikuwa mtii akawekwa mkuu. Daudi alikuwa mtii akawekwa mkuu. Na wewe leo unapojishusha na kujinyenyekeza mbele ya Mungu, na kupa uhakika utakuwa mkuu, utafanikiwa, utastawi na maisha yako yote kamwe hautoteseka hata siku moja. Tuanze Baba yetu uliye mbinguni mara 9. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba mwema, Baba mwaminifu, Baba mfalme, asante kwa wakati kama huu, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa hekima yako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kuwa wewe ni Bwana na muumba wa vitu vyote duniani na hata mbinguni. Baba, tunakuinua na kutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayembariki kila mtu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetengeneza njia pasipokuwa na njia. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayewafanya watu wao wakuu na kuwabariki usiku na mchana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayewatangulizia utisho watu wote hapa duniani na kuzitambua ishara za wote waongo. Asante kwa kuwa wewe ni mkuu wa wakuu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakupa utukufu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunasema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Watu wa Mungu, napenda niwaambie jambo hili. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda kutukuzwa. Mungu anapenda. Yaani, ngoja nikwambie, maandiko anasema kabla ya kuomba Mungu anajua ni nini unahitaji. Sasa kama anajua ni nini unahitaji, kwa nini kujisumbua kila wakati unapoingia mbele za Mungu kuomba? Hapana. Unatakiwa kushukuru. Unapomshukuru Mungu unamtukuza na unajionyesha kwamba wewe ni Mungu tu unayemtanguliza Mungu kila wakati. Lakini mimi pia nataka nikwambie hivi kwamba usijitangulize kwenye maombi. Usijione wewe ndo una shida, usijione wewe ndo mhitaji. Mwambie Mungu awabariki wengine, mwambie Mungu awainue wengine, mwambie Mungu awatengenezee njia wengine, mwambie Mungu awasamehe watu wanaokuudhi, na wewe wasamehe, waondoe ndani ya moyo wako. Unapowabeba watu unabeba matatizo yako mwenyewe. Unapowabeba watu unajihukumu wewe mwenyewe. Unapowabeba watu unajiumiza wewe mwenyewe. Unapowabeba watu na kuwachukia unazidi kuwa na chuki mwenyewe na kuzidi kuteseka na kupata ugonjwa wa kiakili. Mungu wa mbinguni ana mpango na wewe, ana ndoto kubwa na wewe, ana matarajio makubwa na wewe, na anakuona wewe ni mtu mkuu na utafanikiwa sana. Kwa nini ubebe vitu vya kawaida? Kwa nini uogope wanadamu? Kwa nini uteseke juu ya wanadamu? Kwa nini uhangaike na kusumbuka ndani ya moyo wako? Anza leo kuwa mtu mwenye furaha. Anza leo kujikubali. Anza leo kujiamini. Anza leo kumwamini Mungu. Anza leo kumtegemea Mungu. Anza leo kumtukuza Mungu. Anza leo kumwabudu Mungu. Anza leo kumwamini kwamba Mungu wa mbinguni anakupenda na anakuwazia mema. Mungu wa mbinguni ndo pendo, ndo custody of love. He loves you. He wants you to be happy. He wants you to fulfill your dream. He wants you to be a great person in this world. You don't have to worry. You don't have to fear. You don't have to feel rejected. God still is within you and He is in front of you. You don't have to ask, to question, or sometimes to feel tired.
Nataka nikwambie, God from heaven wants you to be happy. Anataka uwe na furaha. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu anakwambia je, furahini, furahini. Nasema furahini siku zote. Hayo matatizo yanayokupitia, hizo changamoto unazozipitia, yale majanga unayoyapitia, yale yameshasuluhishwa, yale yameshaondoka. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuona ushindi. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuona neema. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuona mafanikio. Unachotakiwa wewe ni kuanza kuona baraka na mafanikio ya Mungu kwenye maisha yako kuliko matatizo na changamoto unazopitia kwa sasa. Mimi nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, Mungu awastawishe. Lakini watu wa Mungu, tusisahau saa 12 asubuhi kuomba Baba Yetu mara 9, saa 9 alasiri kuomba Baba Yetu mara 9, na saa 12 kuomba Baba Yetu mara 9. Lakini pia tusisahau kuwasamehe watu wote waliotuumiza, watu wote waliotukosea au sisi tuliowakosea. Lakini pia usisahau kuwatamkia baraka na kuwaombea mazuri na baraka watu wanaokuudhi. Lakini pia usisahau kuwaombea wenzako, usisahau kuwatanguliza wenzako, usisahau kuangalia watoto yatima, kuangalia wajane na watu wanaoonewa, kuwaonea huruma na kuwasaidia. Usisahau na kujiona wewe umekuja mwenyewe utaondoka mwenyewe, lakini Mungu hayuko upande wako, na yeye amekwambia Mungu utamgusa kwenye mboni ya jicho lako pale unapowasaidia wajane, pale unapowasaidia yatima na pale unapowasaidia watu wanaoonewa. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwafanikisha, Mungu azidi kuwastawisha, na muwe watu wakuu na mfanikiwe sana hapa duniani. God bless you. Be with the nice evening in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.